Power.
Hello guys, welcome back to Vijana Power TV. This is Pastor M in the building. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika siku nyingine leo, siku nzuri ya baraka sana ambayo Mungu ametuwezesha tumekuwa pamoja.
For real. The Blessed Saturday.
So we are so blessed today. Welcome to Vijana Power TV. Na leo kuna exclusive interview ambayo tuko na utamjua baadaye.
Alright, karibu tena. My name is Chidi, the director, au unaweza ukaniita Rashid Eza Brown, na hii ni Vijana Power TV. Kama mwenzangu alivyosema, tutakuwa na exclusive interview na mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa kwa jina la utajua very soon. Stay tuned. Usitoke pembeni na TV yako, endelea kuwa pamoja nasi na imani utaenjoy na utajifunza mambo mengi kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Ni mwimbaji tena ni mwinjilisti. Endelea kuwa pamoja nasi na imani utaenjoy zaidi.
Hii ni Vijana Power TV. Vijana Power TV.
然后，请你继续关注 Vijana Power TV。
Suddenly piece yourself back together now.
Vijana Power. Number one.
Alright, ndugu watazamaji, bila kupoteza muda, ngoja twende moja kwa moja kumwalika mgeni wetu rasmi. Bwana Heri. Unatupata sawa sawa mheshimiwa?
Nawapata sawa sawa kabisa.
Ya, unaweza ukajitambulisha ili watazamaji wetu wazidi wapate kufahamu wewe ni nani na unafanya nini.
Yeah. Kwa majina mi naitwa Mtumishi Heri wa Heri.
Ndio.
Kwa wale ambao wananizoea kwenye mitandao ya kijamii wananiita WAKIROHO Heri.
Oh.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, alafu tena Mungu ameniita kwa huduma nyingine ya Injili kwa maana ya kuhubiri mitaani na kwenye mtandao pia.
Okay. Okay. Oh, nimesikia umejiita hapo wa kiroho, wa kiroho, wa kiroho.
Okay.
Kwa nini wa kiroho?
Naweza kusema kwamba wa kiroho hiyo ilinipelekea kuwa nayo jina wa kiroho kulingana na mambo fulani fulani ya kiimani ambayo nililelewa kwayo.
Ndio.
Mojawapo ni maombi sana. Yaani nikaona kwamba ngoja nijipe hiyo jina ili iendane na vile ninavyoifanya.
Okay, kwa hiyo jina ni ambalo uliojipa mwenyewe wa kiroho.
Okay.
Ya nijipe mwenyewe wa kiroho.
Okay, vizuri sana. Bana, tupo na mwimbaji wa nyimbo za Injili Heri wa Kiroho. Nafikiri ushafahamu jina lake.
Mwache mchezo na Mungu nyewe. Jueni kwamba corona ni gonjwa kama gonjwa lingine, tusipende kutia mawazo sana kuisema corona. Jikinge kama utajikinga, huku ukimuomba Mungu, kwa maana yeye ndiye awezaye kutuokoa na corona hii.
Heri, tungependa tufahamu kwamba kazi ya gospel au ya kumtumikia Mungu kupitia nyimbo za Injili ulianza lini?
Nakumbuka kabisa kazi hii nilianza 2010 pale Tanzania, Kigoma pale, ya ambapo niliona waimbaji wenzangu wanaimba, alafu nikawa nimevutiwa na ile kitu, lakini sikuwahi kujua kama ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwangu mpaka pale nilipoanza kuimba au mpaka pale nilipojiunga na wenzangu, ndio nikaona kwamba kumbe nimeitwa kwenye hii kazi pia.
Ndio. Ndio. Okay. Okay. Ndio.
Ya hapo ndo nimeanza.
Oh. Vizuri sana, vizuri sana. Na kwa sasa hivi una nyimbo ngapi ambao usharekodi ambao zipo YouTube kule?
Sasa hivi nina, ngoja niseme nina nyimbo tatu.
Tatu.
Nina wimbo wangu ni ule wa kwanza wa Corona. Wa pili ilikuwaga nyimbo ambayo tulirekodi na kundi, siwezi nikasema ni wangu, lakini ngoja niseme ni tatu ambayo mimi nimeimba, na ule mwingine wa kundi ambao ulikuwa wangu pia, ila lakini tuliimba kama vile kundi.
Okay. Ndio.
Na watatu ndio ambao nakwenda kutoa siku za usoni hapa, ambao naitwa Nilifikiri Nina.
Okay.
Umesema unaitwaje tena?
Upyo
Huu wimbo mpya ambao unakwenda kutoa hivi karibuni unaitwaje?
ya huu wimbo una title Kubwa kabisa au ndefu.
Ndio.
Tunaweza kusema kwamba kwa YouTube unaandikwa kumbe ndivyo ulivyo.
Kumbe ndivyo ulivyo. Title nzuri sana.
Yeah.
Mimi nimeipenda hiyo.
Amen.
Iko vizuri sana. Kwa hiyo acha turudi kwanza nyuma kidogo.
Amen.
Amesema kwamba wimbo wake wa kwanza ametoa ule wimbo wake anasema nakataa corona. So idea ulipata ipataje ile ya wimbo nakataa corona? Kwa sababu kuna maneno mle.
Yeah.
Eh?
Mimi naweza kusema kwamba hii idea ilikuwa challenge kidogo.
Mm.
Kwa sababu niliona jinsi watu wanapopokea corona na kuishangilia shangilia, kuipepa mijisifa na kuogopa sana.
Mm. Mm.
Nikasema hapana, hapa watu wanataka wafuate, waweke kitu kama vile muungu wao, japokuwa watu wengine wanaweza kuelewa ninaongea nini, lakini ukiingia kwenye mambo ya kiroho, kitu chochote ambao unakipa nafasi nyingi, ambao unakiogopa, ambao unakiweka kuwa thamani sana kuliko yule aliyeumba mbingu na nchi, hiyo unaifanya kuwa Mungu.
Mm. Mm.
Na ukisoma kile kitabu cha Zaburi 135 mstari wa 15 unasema sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu na kazi ya mikono yao, vina vinywa lakini haviwezi vikasikia, vina masikio lakini pia haviwezi vikasikia, na wote ambao wanafanya hivyo wanafanana nazo.
Kasikia.
Kwa hiyo nikajikuta kwamba kumbe sio tu kulichukua hili sanamu unaweza kulisujudia ndio useme kwamba huu ni Mungu wako, kumbe kunaweza kuwa miungu tofauti tofauti.
Ndio.
Hapo ndio nikaona ngoja niwaambie watu kwamba kwa hatua wanaoelekea na hii corona wanaelekea kuiabudu.
Mm.
Nikaona niimbe vile, watu wakani challenge sana, unaona nani anaabudu corona? Nikajaribu kuwaelewesha kwa sababu sio kila mtu anaweza kaelewa unataka ufanye nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa tafsiri yako hapo unasema kuabudu ama kuabudu chochote ni kile kitu ambacho unakipa muda mwingi.
Ya, unakipa muda mwingi, unakisamanisha sana, unakiogopa sana kuliko Mungu.
Mm.
Inaweza kuwa hata account, unaweza kuabudu hata kazi yako kama jinsi Biblia inatuambia, unaweza kuabudu hata kazi yako ukiipa muda mwingi, unatumika overtime mpaka Sunday, unakosa hata siku moja kwenda kumshukuru Mungu. Unaweza kuwa ni sana.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni kweli kabisa.
Yeah.
Bwana Heri, nimependa sana ulivyofafanua hiyo part. Na imani watazamaji wetu wanaweza kawa wanajiuliza hivi Heri kweli ni mwimbaji? Atupe vocal kidogo basi, tunaomba kidogo, tuonjeshe kidogo, tupe vionjo bwana.
Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Matendo yako ya ajabu ya kutisha thibitisha kweli wewe ni Mungu. Waisraeli walipita pakavu pasipokuwa na njia. Unarudishia watu miaka yao iliyoliwa na nzige, unawatoa katika matope na kuwapandisha juu. Kama wako wana siasa, wewe ni namba moja. Kama wako wana teknolojia, wewe ni namba moja.
Mhm.
Kama wako wana sayansi, wewe ni namba moja. Ulivyoumba mwanadamu hujawahi kuumba mwingine. Wewe ndiye yule jana, leo na hata milele. Ukuu wako unashangaza, shangaza, shangaza Bwana. Ulitenganisha bahari na nchi kavu, wewe ni Mungu wewe. Hiyo
Hapo ni
Hatari, hatari,
tu mtu.
balaa, hapo ni balaa,
hatari. Umeua sana ndugu yangu. Nilikuwa nakusikiliza
hapo natisha
Amen, amen.
huku, umetisha vya
sana.
Amen.
hatari.
Amen kabisa.
Yeah.
Bwana, wewe nimeona YouTube hapa nyimbo bado ni chache kabisa. Ulikuwa unachukua muda, kwa nini umechukua muda sana kuachia ngoma bwana? We ni mkali sana mwanangu. Nimeshakubali muda mrefu.
Ya, naweza kusema kwamba kuachia kwangu nani ngoma kwa udogo
Mm.
Ndio.
ilitokana na vitu ambavyo nilikuwa navifanya. Cha kwanza, watu wananifahamu kama vile mwinjilisti wa kuhubiri Facebook.
Okay.
Oh, ndio.
Wengi wananifahamu kama vile mwimbaji.
Mhm.
Okay.
So kwa hiyo nilikuwa najikita kwanza kwenye swala hilo sana kuliko ile ya kutoa wimbo. Na cha pili, kwenda kwenye social media kufanya mziki kilikuwa ni kitu ambao sijajisikia kukifanya.
Ndio.
Nilikuwa naona ile kuimba kanisani nilikuwa naridhika sana, kwa sababu kuna vitu fulani nilikuwa nawaza labda nikienda huko itakuwa vitu vingine, lakini saa ya Mungu ni saa ya Mungu, ikifika moja kwa moja lazima uende.
Kabisa.
Okay.
So na kingine nilikuwa bado nina bana sana na shule. Shule ilikuwa bado inanibana sana sana.
Oh.
Ngoja nimalize kwanza shule, nikimaliza shule nitafanya mambo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio ilisababisha niwe na ugumu sana wa kutoa nyimbo au na uwaba sana wa kutoa nyimbo YouTube.
Ndio, vizuri sana.
Ndio, vizuri sana.
Sasa unaweza ukatupa aje matokeo baada ya kutoa ule wimbo NAKATAA CORONA? Upokeaji wa watu, komenti na mambo tofauti tofauti. Upokeaji wa watu ulikuwaje baada ya kutoa ile ngoma?
Yeah, swali nzuri sana mtangazaji. Naweza kusema kwamba kutoa hiyo ngoma nilipata challenge sana.
Ndio.
Challenge kabisa. Kwa sababu mambo ya roho ni magumu. Mpaka mtu aelewe unazungumzia nini kiroho, inabidi naye awe rohoni.
Kabisa.
So kwa hiyo ule wimbo watu waliujadili sana, akasema hapana, hakuna mtu ambaye anaabudu corona, itabidi hajui kutunga nini na nini. Cha kwanza mimi nilijua kwamba kwenye kazi yoyote usipokuwa na watu ambao wanakupiga vita, ujue hiyo sio kazi.
Ndio.
Utoe video lakini ukose dislike, hata ile YouTube inaweza kusema hapa ni kama unafanya unanunua views.
Ndio.
Kabisa.
So kwa hiyo mimi niliona kwamba ile ni changamoto tu ya kazi ya Mungu na ni kunipush mbele niendelee kufanya mambo mazuri. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilijaribu kuelewesha watu, ni kama walielewaelewa. Kuna wengine walikuwa tu wanaona kale ka kipande kadogo ambao walikafanyia comedy kwamba futa hiyo, futa, wakati watu futa hiyo, futa, ndio walikuwa wanasema. So kwa hiyo mimi nikaona kwamba kwanza ile ilisaidia watu kupokea ule wimbo wangu sana. Na wale ambao walipata muda wa kwenda kuiangalia wakaenda kuangalia ule wimbo, wakajifunza kitu, wakasema kwamba huu wimbo sio mbaya, wakacomment kule huu wimbo sio mbaya, ila tu ni watu wanataka kuzusha kuzusha.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wale walielewa na wale ambao ni wagumu wa kuelewa hawakuelewa. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo nilipata.
Vizuri sana. Na katika wimbo huu wa Corona ambao uliutoa, mlikuwa mna ujumbe gani ndani? Ulikuwa unapenda kuambia watu kitu gani ndani ya ule wimbo?
Nilikuwa naambia kwamba watu kwamba kuna Mungu.
Ndio.
Kuna Mungu. Kuna Mungu na ugonjwa. Kwa hiyo ikifika wakati wa matatizo tumuite kwanza Mungu kuliko kushobokea vitu vingine.
Sawa sawa.
Sijasema kwamba watu wasijikinge, hicho ndio nisema. Niliimba mle jikinge kama utajikinga huku ukimtegemea Mungu, kwa sababu kwa maana yeye ndio muweza wa mambo yote.
Ndio.
Ndio gisi niliimba. So kwa hiyo niliona kwamba watu hawajikiti kwenye Mungu, wanasahau kama kuna Mungu. Wengine wanaanza kutumia nywele za kwenye Biblia kwamba inakuwa kwamba ndio dawa ya corona. Nikasema hivi nani bwana nipigeni kwenye imani ya kiroho.
Wana.
So kwa hiyo nilikabidi niwaambie watu kulingana na mambo kama haya.
Kabisa. Okay. Vizuri sana ndugu Heri wa Kiroho.
Yeah.
Nimependa sana hili jina wa Kiroho. Umeniambia unafanya huduma mbili, unaimba pia we ni mwinjilisti. Ulianza uinjilisti toka lini? Yaani toka lini ukaanza kufanya kazi ya uinjilisti?
Naweza kusema kwamba Injili nilianza toka zamani, toka nilipookoka. Kwa sababu tukizungumzia Injili ina tabaka nyingi nyingi. Kuna ile Injili ya nyimbo, kuna Injili ile ya kwenda unamwona mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, kuna Injili nyingi nyingi.
Kabisa. Ndio.
Ndio.
So kwa hiyo mimi nilianza Injili muda mrefu, ila ilikuja kujulikana hapa nilivyoanza kuingia Facebook na kutangaza. Ilikuwa 2015 nilianza kuingia Facebook na tangaza nini na nini, naambia watu masomo mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ndio ikajulikana kwamba kumbe huyu jamaa ni mwinjilisti.
Ndio.
So kwa hiyo nilianza toka zamani.
Oh.
Hapo hapo kama kijana, challenge gani unazipata haswa
Katika huduma, kwa sababu unajua katika huduma kuna vishawishi vingi,
katika huduma hiyo yako? Na bila shaka nasikia hajaoa huyu kijana.
Na bado hajaoa, we bado kijana bwana, bado kijana, handsome, bado unaonekana vizuri na imani, kuna mambo fulani fulani hivi haujapitia bwana.
Handsome.
Kwa hiyo Changamoto gani tungependa kujua unazozipata katika kazi yako?
Kwa sababu utakuta sometimes anahubiria wanawake, acheni kuvaa hivi. Alafu anakuta yule mwanamke anamwangalia. Tuambie changamoto kwanza bwana.
Oh my goodness. Yeah, swali nzuri kabisa. Naweza kusema kwamba kwenye kila kitu hakosi changamoto. Haswa haswa sana kwenye huduma ya Mungu.
Ndio.
Kuna changamoto ambayo shetani anaitumia nyingi na lengo lake ni kuharibu na kuua kama jinsi Biblia imetuambia. So kwa hiyo kuna changamoto nyingi zinakuja. Haswa haswa watu wakikuona kwamba hujaoa wanataka wasikuchukulie serious, waone kama labda unapita njia zingine za panya au unafanya mambo mengine.
Kabisa.
Lakini naweza kusema kwamba kwa changamoto zote ambao nazipitia namtegemea Mungu.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay.
Sasa
Hapo swali lako halijafunguka vizuri. Umesema kwamba katika changamoto unazopitia unamtegemea Mungu.
hajakaa sawa.
Sawa, unamtegemea Mungu, lakini tungependa tujue zile challenge zile kama tulizotaja za mavazi, wanawake na vitu kama na hivyo.
Hapo. Yeah. Wakina dada hapo.
Hawakusumbui wakina dada kweli mtumishi?
Naweza kusema kwamba ukimjua Mungu na ukimtumikia katika roho na kweli, utajua kweli.
Ndio. Ndio.
Na ukijua kweli itakuweka huru, sio huru tu, huru kweli kweli. So kwa hiyo ile kumjua Mungu inaniweka kuwa huru, yani vile vyote vitu ni kama havinifungi.
Sawa sawa.
So kwa hiyo sioni changamoto kama namtumikia Mungu na kweli.
Kwa hiyo unataka kumaanisha hakuna shemeji mtumishi?
Shemeji atakuja, sasa ya Mungu ikifikia shemeji atakuja.
Saa ya Mungu nimeipenda.
Okay. Hata tusubirie saa ya Mungu watazamaji. Saa ya Mungu shemeji anakuja.
Ndugu Heri wa Kiroho, nimepitia pitia katika ukurasa wako wa YouTube pale, nimegundua kwamba kuna wimbo mwingine ambao uliutoa mwaka uliopita ambao unaitwa Pumzi ya Mungu. Kwa nini Pumzi ya Mungu? Ulipenda kuzungumza nini katika wimbo huu?
Wimbo huu Pumzi ya Mungu ulijikita sana kwa maisha tunayoishi. Kwa sababu maisha tunayoishi, kwanza tunaishi kwa neema. Tunaishi kwa neema ya Mungu.
Kabisa.
Na pumzi tulionayo ni ya Mungu. Kwa hiyo ile pumzi ambayo Mungu ametupa inapeleleza maisha yetu na njia zetu zote ambazo tunaelekea. So kwa hiyo ilitaka niwaambie watu kwamba ile pumzi ya Mungu ambayo Mungu anaweka ndani mwetu inapeleleza maisha yetu. Alafu kule mbele nikaomba kwamba ijapokuwa pumzi ya Mungu iko ndani mwetu, lakini Mungu atuepushie na vile vidhaifu vyote au vile vishawishi, tufanye kazi yake kwa uaminifu, kwa sababu tunataka tuingie mbinguni.
Sawa sawa. Wow. Ujumbe mzuri sana ambao upo katika huu wimbo wa ndugu yetu ama mtumishi wa Mungu Heri wa Kiroho. Unaweza ukaenda YouTube ndugu mtazamaji ukaandika Heri wa Kiroho. Moja kwa moja unaweza ukaenda ukasikiliza hizi nyimbo tunazozitaja hapa.
Na ni nyimbo nzuri sana.
Ni nyimbo nzuri, zina baraka. Mimi mwenyewe nimepata nafasi ya kuzisikiliza. Hakika umetenda kazi nzuri. Mungu akubariki sana ndugu mtumishi.
Sifa kwa Mungu. Amen.
Hii ni Vijana Power TV. Vijana Power TV.
然后，请你继续关注 Vijana Power TV。
Suddenly piece yourself back together now.
Vijana Power number 1.
Bwana Heri, unatuambiaje vijana tufanye nini wakati bado tunaishi hapa duniani kabla tujafikia hayo maisha mengine ambayo tunayotegemea mbeleni huko tukisha kufa?
Tuambie kwa maana tunajisahau sana.
Okay. Yeah. Mimi naweza kusema kwamba cha muhimu sana kijana au ambao sio kijana hapa duniani ni kumtumikia Mungu katika roho na kweli.
Ndio ndio.
Kumtumikia Mungu unamaanisha, kwa sababu Itakufaa nini? Ndio Biblia inasema upate vyote vya duniani, upate magari manini, alafu ukose mbingu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri upate hayo magari yote ukiwa ndani ya Yesu. Sijasema kwamba watu ndio uwe fukara na nini kwa sababu unamtumikia Mungu.
Hapana.
Sina imani kwa hivyo.
Sawa sawa.
Eti usitembeze gari nzuri ni dhambi? Hapana.
Mm.
Pata hivyo vyote vitu ukimtumikia Mungu katika roho na kweli, kwa sababu mwisho wa siku utakufa, utaviacha.
Okay. Mm.
Sasa jiulize ishu ya muhimu, nitakufaje? Nikifa nitaenda wapi?
Mm.
Hicho ndio cha maana, kwa sababu utaacha magari, akaunti za benki, nini na nini, lakini ujue unaenda wapi. Kwa hiyo cha muhimu ni kumtumikia Mungu katika roho na kweli.
Mm. Nimeipenda hiyo.
Sasa kuna mtu anaweza akajiuliza, nitatumikiaje Mungu?
Mm-hmm.
Nitafanyaje? Mimi sio mhubiri, mimi sina ile spirit ya
Ama hajui kama na kipawa gani cha kumtumikia Mungu.
kipawa gani cha kumtumikia Mungu? Ama
Maana kuna vijana wengi, ngoja niweke sawa hapo, wanakuwa wanasema mimi sijui kuimba, mimi sijui kuhubiri, kwa hiyo nifanyeje?
na sijui kuhubiri ili nimtumikie Mungu.
Bwana Heri.
Vizuri sana. Kazi ya Mungu sio tu mpaka kuimba au kuhubiri. Hizo ndo zinaonekana kazi za Mungu kwa sababu zinaonekana kwenye public sana.
Ndio.
Lakini
Sawa sawa.
kazi ya Mungu inaweza kuwa hata kufyagia kanisani, inaweza kuwa hata kutoa, inaweza kuwa hata kumchukulia mchungaji begi akija, nani wapo maskini na nini.
Mhm.
Kwa hiyo yote ni kazi ya Mungu.
Mm. Okay.
Lakini sasa ijapokuwa unafanya hiyo kazi umaanishi, kuna mtu mwingine anaweza kaenda toa kitu lakini anaenda anajisifu huko.
Mm.
Unaona ile nguo ambayo amevaa mimi ndio nimemnunulia bwana. Unaona yule jamaa kama amekula ni mimi ndio nimemlisha.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
So, kwa hiyo fanya hiyo kazi lakini umweke Mungu mbele, ujue kwamba hii kitu nakifanya nikifanye kwa moyo wa kimungu, sio kwa kuwapendeza wanadamu au kumpendeza mtu yoyote.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Na kuogopa dhambi.
Kuogopa dhambi.
Kuogopa dhambi kabisa. Hapo utakuwa unamtumikia Mungu katika roho kweli, kwa sababu unaweza kaenda unaimba kanisani, lakini kama haumuogopi Mungu, hauogopi kufanya dhambi, unafanya dhambi kama kawaida, hapo wewe ni sawa sawa na mtu ambaye anavuta zake bangi.
Mm. Ndio. Wow.
Yeah.
Umemwelewa Bwana Heri hapo, Heri wa kiroho.
Wa kiroho hapa.
Anaona anatupa mambo ya kiroho zaidi.
Naona ya kiroho hapa nakwambia
Eh.
yani tumkubali Mungu, tufanye kila kitu, lakini hapo sasa yani ukimbia hata kufanya dhambi, yani uogope kufanya dhambi.
Mm. Ogopa kufanya dhambi.
Na hiyo ni
Ila ametutajia mambo hayo ambayo tunaweza tukafanya kinyume na kuhubiri au kuimba.
kufanya kanisa na
Kuna mambo mengine ambayo tunaweza tukamtumikia Mungu tofauti na hayo.
kufanya kanisani, unaona?
Kumshikia mchungaji begi. Lakini Bwana Heri hapo kwa kumshikia mchungaji begi hapo,
Kwangu ni ngumu kidogo kwa vijana siku hizi.
kwa vijana siku hizi inaweza ikawa ngumu kidogo. Unaweza hiyo mchungaji, hiyo begi ya mchungaji, hiyo ndio umembebea na
Mchungaji nakuaje?
mchungaji.
Namaanishaje?
Ndio.
Namaanisha kama vile mchungaji anatoka kwake, anashuka kwenye gari, unamchukulia ile begi, unambebea mpaka ile sehemu ambayo anataka, unamwekea pale.
Kama kumsaidia.
Basi hiyo kazi nyingi sana, na ile kazi inaonekana kama sio kubwa, lakini kwa Mungu anaweka nini?
Ndio.
Anaweka taji, anasema kwamba huyu mtu anafanya kazi, anafanya kazi, vitu kama hivyo.
Kabisa. Mhm.
Yeah.
Okay.
Okay, ni nzuri sana kabisa.
Yani kazi nzuri, maana unajua mtu anayekusaidia kukupa yale maneno ya Mungu, ukimsaidia kumbebea kitu ama kumsaidia kwa kitu fulani, ni baraka pia.
Hata usiku anaweza kukukumbuka hata kwa maombi. Hata usiku anakukumbuka kwa maombi, anakupulilizia maombi.
Anapuliza maombi, wanakuambia kwamba nyinyi watumishi mnakuwa mnapenda nini ile zawadi zile kuwakosha roho ili muendelee kutupatia neno la Mungu.
Zawadi.
Kwa sababu imebainika sasa hivi wachungaji zamani walikuwa ni maskini. Yaani ukiwa Mkristo unakuwa ni maskini. Yaani unakuwa ni mtu haujiwezi. Lakini kwa sasa hivi naona kweli vijana ambao wanafanya kazi ya Mungu wanakuwa wamejiweza.
Choka mbaya yani. Wameamka, wanafanya kazi.
Mm.
Kwa nini zamani ilikuwa hivyo ndugu mtumishi? Wachungaji ama wainjilisti walikuwa ni watu wenye hali ambao sio nzuri kabisa ki pesa. Lakini kwa sasa hivi mambo yamebadilika kidogo.
Ukisema zamani unasema zamani gani? Kwa sababu tukisema zamani,
Tukisema
Ndio.
ukienda kuchukulia kama vile Paulo alikuwa mtu ambaye ana madigrii, alikuwa msomi, alikuwa mwalimu kabisa, mtu ambaye ana madigrii. Ukienda kwa Sulemani, naye alikuwa anamtumikia Mungu, naye alikuwa na pesa. Yaani Mungu alikuwa anatumika hata na wale watu wakubwa wakubwa, unaona? So kwa hiyo ukisema kwamba watu wa Mungu walikuwa maskini, hapo haija sound vizuri.
Hapo
Lakini
sio
nimekupata ndugu Heri, kwa sababu unajua nini? Zamani, hiyo ni kweli uliyosema, zamani walikuwa matajiri wale wakina Ibrahimu wa nani.
wakina Ibrahimu, Father Ibrahimu
Na zamani ninayoisema ni miaka 10 iliyopita, kama miaka 20, hii generation yetu ya, kama vile ya wazazi wetu, ya babu zetu ambao wamepita hivi.
ya kwetu, hii generation ya kwetu ambayo tunaona. Subiri.
Miaka 20 iliyopita, miaka 10 iliyopita.
Yaani mchungaji alikuwa na suti moja. Unajua tushamjua, yani mchungaji akivaa ile nyeusi leo ndo anahubiri.
yeah. Okay. Okay. Mimi naweza kusema kwamba ukiokoka, ngoja kwanza niweke kitu wazi.
Ndio. Ndio.
Ukiokoka unatangaza vita na shetani.
Sawa sawa.
Hicho kwanza ni cha kwanza. Wengi wanakwanza ni kwamba ukiokoka ndio unapata harani na nini, lakini ukiokoka hapo sasa unatangaza vita na shetani.
Ukiokoka unatangaza vita na shetani.
So kwa hiyo kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ni matajiri au kwa hiyo miaka 10, na wengine walikuwa ni maskini, kwa sababu watu wote sio mpaka wawe na viwango vimoja.
Pazuri.
Ukisema kama Bonnke alikuwa mtumishi wa Mungu lakini ana pesa, Bill Graham mtumishi wa Mungu lakini ana pesa, unaona? Kwa hiyo ukienda kule kwetu sasa inategemeana kwanza na mfumo wa maisha ambao tunaishi. Kuacha kwanza ile utumishi wa Mungu inatokana kwanza na mfumo wa maisha. Kule kwetu hali bado ni mbaya, unaona?
Sawa sawa.
Mambo hayajakuwa vizuri, vitu kama hivyo. Lakini akikuwa vizuri watu watakuwa na make money. Hiyo haiendani kwanza hata na kimungu, inaendana kwanza na mazingira ambayo mtu nini anaishi kwayo. So lakini tena naweza kusema kwamba sasa hivi watu wanapiga pesa sana kwa sababu baadhi yao ni wapiga dili. Yaani wanamtumikia Mungu, wanasema wanajionyesha wanamtumikia Mungu, lakini ndani huku wanafanya vitu vya ajabu. Wanaona kwamba mtu anasema kwamba mafuta ya upako
Ndio.
shilingi 200,000. Mafuta ya upako ni nini sasa? Kitambaa cha upako, chumvi ya upako.
Ndio.
Unajua kwamba zote ni njia tu za kupiga dili. So, kwa hiyo hiyo ndio inawafanya kwamba waonekane matajiri. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo unataka kuniambia wale watumishi wa Mungu ambao ni matajiri wanatumia nguvu za giza?
Hapana, sijasema hivyo. Nimesema baadhi ya watu wanaonekana ni matajiri kwa sababu ni kama wanapiga dili, lakini kuna watumishi wa Mungu vile vile wazuri ambao ni matajiri na wanamtumikia Mungu katika roho na kweli. Kama nilikupa mfano wa kina Bonnke, Bill Graham, ni wengi sana.
Sawa.
Yeah.
Sasa hapa hii liko nje ya topic kidogo, Kwa mtazamo wako. Sisi vijana, unajua sisi vijana kuamini mambo inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu sana.
Sasa mtu unaona mtu anahubiri bwana. Pale sasa anakuambia niombee, unasikia hira ya bashaka sakapa raka shaka piti ima shakarapa.
Ndio. Afu unajua nini, wainjilisti wanayo mambo sana.
Unasema piga mbwembwe pale raka shakaba. Sasa unasemaje? Hatuelewagi ile lugha. Wewe unatuambiaje?
Maana mnatupoteza sana.
Ile lugha imetoka wapi ama mnatupoteza? Alafu nasikia receive.
Okay. Unajua ndio nisema Biblia ituambia kwamba siku za mwisho ndio mambo mengi yatajitokeza. Unaona?
Ndio.
So kwa hiyo mimi hiyo kitu siwezi nikapingana nayo kwa sababu hata wale mitume kwenye mnara pale waliposhukiwa na Roho, unaona, walianza kunena kwenye lugha mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo kunena kwanza kwa lugha mbalimbali, hicho ni kitu ambacho kipo toka zamani. Hawezi kusema kwamba watu wananena nena tu, wanakuwa wananena kwa lugha mbalimbali toka zamani, ila watu wameshachukulia kama vile mazoea. Unasikia akisikia kama mwili unasisimuka kidogo hivi, huyo ameanza kujisemesha maneno maneno.
Ndio.
Akisikia kwamba kuna amekolewa na muziki nani sana hivi, unajisikia kwamba anaanza kusema maneno.
Ndio.
Watu wanakuwa kama vile ni mazoea tu, lakini kunena kwa lugha kupo.
Yeah.
Sasa
Kuna kwa lugha hauwezi ukanena kwa lugha ya Kibembe
Lakini Mungu anafanyaga bila kimoja.
ndio.
ama lugha ya Kiswahili.
Fafanua kidogo hapo.
Yeah, ila Mungu anazoea kufanya kazi. Akikuwa kwamba anataka kunenesha kwa lugha ambao wale watu wako hawaelewi, kutakuwa mtu mmoja wa kutafsiri. Sasa hivi unajikuta kwamba hata watu wa kutafsiri wanakuwa niaba sana kuonekana.
Hawapo.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba inakuwa ni mazoea. Ngoja tu niseme ni mazoea. Watu wanakuwa.
Ama mnakuwa mnatudanganya kiufupi, tuweke wazi tu, mnakuwa mnatupiga dili wainjilisti.
Kwa hiyo ile lugha ni uongo.
Mimi sijasema kwamba ni uongo. Ulinifuata jinsi nimesema, kunena kwa lugha kumeanza toka zamani. Unasikia? Kwa hiyo kuna wale wanajisemesha na wale wanatumiwa na Mungu pia.
Kwa hiyo wale ambao wananena kiroho na hakuna tafsiri wanakuwa wanatupiga chenga la macho.
Mambo ya Mungu ni mengi ndugu yangu. So kwa hiyo tumwachie Mungu.
Mtuingiza mjini. Funguka tu mwinjilisi, mwinjilisi anamwaga tu razi.
Tumwachie Mungu.
Tumwachie Mungu. Nafikiri watazamaji wametuelewa.
Wametuelewa. Siku za mwisho ndo amesema ni siku za mwisho.
Siku za na nimependa vizuri ulivyosema pale kwamba ni siku za mwisho.
Ni siku za mwisho. Ni siku za mwisho tu tunaelewa.
Kwa hiyo patatokea mambo mengi ya uongo mengi sana ambayo tutapigwa dili kama ulivyosema.
Hata ya kweli atatokea, si anakuambia kwamba siku za mwisho injili itahubiriwa kwa kasi ili watu wote wamwamini.
Na kweli ya ndio. Sasa nilikuwa najiuliza kama ulivyosema, je, Mungu hawezi aka kushukia ukawa unanena kwa Kiswahili au kwa Kiingereza tukaelewa, mpaka utumie lugha ambayo hatuelewi, au kuongea kwa Kifaransa, kwa Kibembe, kwa Kiswahili, kwa Kirundi, eh?
Ama ukaongea Kifaransa.
Kwa nini iwe hiyo baba sijui nini na nini na nini na nini? Ndugu, na wewe hiyo lugha unaitumia?
Ushawahi kuipiga kata wa kata?
Kama jinsi nimesema mambo ya Mungu ni mengi, tumwachie Mungu atadili naye.
Tusimwachie Mungu.
Hii tunakuuliza wewe. Ushawahi kupiga hiyo lugha na wewe mara moja?
Mapenzi ya Mungu yafanyike.
Kama iko mbinguni. Yalifanyika?
Kia Mungu. Vizuri sana ya, ni kweli kabisa. Itapendeza sana mkiwa mnanena kwa Kiswahili au kwa Kiingereza, kwa lugha ambayo tunayosikia itapendeza zaidi. Na pia mkiwa mnatoa hayo maneno ya Mungu pia kama ulivyosema pawe na tafsiri. Ngoja ni ulize hili swali kidogo. Kuna mama fulani aliwahi kuhubiri katika hii state yetu, sitomtaja kwa jina. Niliwahi kumsikiliza anasema, nilienda mbinguni nikamuona Musa, nikamuona sijui Yesu akanionyesha hivi. Je, una imani kwamba kuna binadamu anaweza akaona mambo ya mbinguni afu akarudi
Akamwona Petro. Akaenda mbinguni alafu akarudi salama.
bila kufa?
Yeah. Bila kufa.
Unaenda mbinguni alafu unarudi.
Yeah,
Unaenda mbinguni na kurudi bila kufa.
inawezekana kwa sababu mtu anapata maono akiwa amelala, anaweza kupelekwa kwenye maono akiwa pia amezirai, kwa sababu hakuna kufa kule kwa kusema kwamba mtu unakufa alafu tena unakuja nani. Hapana, hiyo inakuwa tu system ambayo Mungu anakuwa.
Anaenda kumwona Petro na Musa na Yesu, akamuonesha ziwa la moto.
Yeah. Ya ndio maana nilisema kwamba mambo ya Mungu ni mengi.
Da.
Kwa hiyo Mungu anaweza kila kitu.
Siku za mwisho.
Pale ambapo kuna hisia akili zake, ndoo zetu, pale ambapo kuna hisia zetu ndoo zake zinaanzia.
Hiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu ambacho anakiona kwamba kiwezekana.
Okay, vizuri sana ndugu Heri wa kiroho kwa ufafanuzi wa haya mambo machache ambayo tulikuwa nayo katika siku ya leo. Na pia unaweza ukatupa exclusive ya wimbo wako mpya, ukatudokeza kidogo kionjo tusikie, amihiwe for the first time ndani ya Vijana Power TV wimbo wako unasikika kidogo tu.
Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Matendo yako ya ajabu ya kutisha thibitisha kweli wewe ni Mungu. Waisraeli walipita pakavu pasipokuwa na njia. Unarudishia watu miaka yao iliyoliwa na nzige, unawatoa katika matope na kuwapandisha juu. Kama wako wanasiasa, wewe ni namba moja.
Kama wako wana teknolojia, wewe ni namba moja. Kama wako wana sayansi, wewe ni namba moja. Ulivyoumba mwanadamu hujawahi kuumba mwingine. Wewe ndiye yule jana, leo na hata milele. Ukuu wako unashangaza, shangaza, shangaza Bwana. Ulitenganisha bahari na nchi kavu, wewe ni Mungu wewe.
Kweli.
Nilifikiri ninaota, kumbe ni kweli. Nilifikiri ninaota, kumbe ndivyo ulivyo. Nilifikiri ninaota, kumbe ndivyo ulivyo. Matendo yako yanashangaza shangaza, ukuu wako unashangaza shangaza, Mungu wangu.
Makubwa sana.
Amen.
Ah.
Nimeipenda sana hiyo.
Safi sana yani.
Ukuu wa Mungu unashangaza. Hiyo ni exclusive. Wimbo bado uko mpya, haujatoka bado rasmi, ila iko brand new, bado ipo private.
Brand new.
Muda si mrefu utakuwa hewani. Unaweza ukaenda YouTube ukaandika Heri wa Kiroho. Tena sio wa Kiroho Heri.
Ni wa kiroho.
Wa kiroho heri.
Tena sio Heri ila Kiingereza. Hii ni ya Kiswahili, ni Heri. Heri wa Kiroho.
Yes.
Wa kiroho heri.
Yaani ukiingia pale YouTube ukitype pale Heri wa Kiroho Heri, utaona nyimbo zake zote na mambo yake yote anayoyafanya pale YouTube. Na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yake kwa sababu kuna mambo mazuri na imani utaenjoy, na support yako ni muhimu katika vijana wetu wanaojishughulisha kwenye mambo ya kumtumikia Mungu na kushawishi jamii pia kumkumbuka Mungu.
Yeah, ni kweli. Yeah. Kwa mtazamaji asikose kupiga like pale unapo subscribe channel yake, usikose hata kushare video yake, kwa sababu ni baraka ambazo tunazozipata kama vijana, kuona vijana wenzetu ambao wanajitoa katika kumtumikia Bwana.
Kabisa.
Ni vizuri tunasapotiana sisi kwa sisi, inaleta picha nzuri.
Kabisa. Bwana Heri, tumekushukuru sana kuwa pamoja nasi katika siku ya leo.
Amen.
Unaweza ukawa na neno la mwisho ambao unaweza ukawaambia vijana wanaotutazama sasa hivi.
Ngoja tu nitoe shukurani kwa yote ambayo alijitoa na muda wake kunitizama.
Ndio. Ndio.
Niseme kwamba Mungu ambariki sana.
Sawa sawa.
Tuendelee tu kuwa pamoja.
Ndio.
Waendelee kunifuatilia kwenye channel yangu ya YouTube Wakiroho Heri.
Ndio.
Facebook naitwa Heri wa Kiroho, YouTube na Instagram naitwa Wakiroho Heri. So kwa hiyo wanaweza nifuatilia huko,
Ndio.
Ndio.
wajaribu ku share video, kusupport na kusubscribe na kulike.
Ndio.
Pia wanipe maoni kwa kuangalia ni jinsi gani tutafanya kwa siku za usoni huko. Kwa hiyo hiyo itapendeza sana, na waendelee kumtafuta Mungu.
Okay. Ushauri wako kwao ni waendelee kumtafuta Mungu. Wow. That's tough. Unajua hiyo ni jambo kubwa hilo umeliongea, ni jambo ambalo limejifunga.
Yeah. Nimejipanga.
Yaani utajitafsiria mwenyewe.
Yeah, endelea kumtafutaje?
Utamtafutaje basi wewe ndio utajua, lakini cha muhimu
Na ukishampata ufanyeje?
ni wewe sasa utajua.
Ni hivyo.
Ila utufungulie kidogo, kuna faida gani ya kumtafuta Mungu au ya kuwa na Mungu kwa kijana?
Kuna anakuambia kwamba tukimtafuta atatupa 100 kwa 100 hapa, na ndio maana tunaweza tuna kwenye ile swala ya watumishi wa Mungu, atakupa 100 kwa 100 hapa, alafu na uzima wa milele. So kwa hiyo ukimtafuta katika roho na kweli hapa anakupa 100 kwa 100, yani magari yote yatakuwa ni yako.
Amen.
Ukimtafuta katika roho na kweli, ufanye kila kitu ambacho anasema, toa sadaka, sehemu za kumi, kila kitu. So kila kitu yani hapo atakupa 100 kwa 100 na uzima wa milele baadaye. Kwa hiyo na faida kubwa sana.
Yeah. Amen.
Asante sana.
Mbinguni tunaenda wote.
Tunaenda wote yani, unakuta
Tunaenda wote.
Vijana,
magari hapa, unakuta magari hapa, nini na nini, lakini mbinguni tena tunaenda.
Heri ametuambia kwamba faida ya kumtumikia Mungu, tutapata kila kitu hapa duniani, tutamiliki chochote tunachotaka.
Tunaenda.
Pia cha muhimu zaidi, Ufalme wa mbinguni. Tunatoboa mbinguni.
Pale tunaingia.
Pale tunatoboa mbingu.
Nashukuru vijana wengi tumeshakuwa na passport, kwa hiyo kiingilio kipo. Ni kumwamini Yesu tu.
Muamini Mungu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu alikufa kwa dhambi za binadamu wote. Na imani wote tutatoboa mbingu.
Amen.
Yes. Bwana Heri, asante sana. Hii ni Vijana Power TV. Na tulikuwa na mtu wetu mkubwa hapa, Heri wa kiroho. Asante sana ndugu yangu, umetubariki sana katika siku ya leo.
Amen.
Unaweza ukaacha umetuombea kidogo, maana we ni mwinjilisti, au tuweze tukakuacha hivi hivi ukaondoka.
Na ni kweli.
Itakuwa sio baraka. Unajua bana. Tuombee vijana wote ambao tunakutazama live na ambao tupo duniani kote, kwa sababu hii ni Vijana Power TV, ni TV ya vijana wote ambao wana power, wana imani ya kufanikiwa katika maisha na kumtafuta Mungu pia.
Unaweza ukatupa maombi kidogo.
Unaweza ukatupa kidogo ili tuwe ngangari katika kazi zetu.
Kabla sijaomba, ngoja tu niseme nashukuru sana kwa muda wenu ambao mmenipa pia, kwa kuweza kufanya interview na nyie.
Asante.
Mliacha mambo yenu ya muhimu ambayo mngefanya, lakini mkaona kwamba ngoja tuzungumze mawili matatu na mtumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu atabariki, na mimi Mungu atabariki na atawainua kwenye viwango vya juu.
Amen.
Asante.
Okay, ngoja niombe sasa.
Asante.
Baba, katika damu ya Yesu Kristo, niko mbele zako muda kama huu, Mwenyezi Mungu, nasema asante kwa maana ndivyo ulivyo kutupa pumzi na muda kama huu. Baba, nakwenda kuweka vijana hawa au watumishi hawa katika mikono yako. Baba, unawafahamu, unawajua. Unajua haja ya mioyo yao, unajua watokapo waingiapo. Baba, tunaomba uzidi kuwafanya vichwa wala si mikia. Baba, uwainue kwenye viwango vya juu, na kila mahali wanapokanyaga pawe pa kwao. Wafungulie milango ya baraka katika ulimwengu wa kiroho na wa kimwili. Baba, nakualika uwe pamoja nao, na wale wote ambao wanakwenda kunisikiliza au wote ambao walikwenda kuchukua nafasi ya kunisikiliza kwa siku ya leo, Mungu naomba uzidi kukutana nao, wafundishe neema yako, wabadilishe maisha yao, wasaidie katika mipango yao, wafungulie milango yao. Asante Yesu kwa maana unasema kwamba tukikuita utaitika, utatuonyesha pia mambo makuu na ya ajabu tusiyoyajua. Asante Yesu kwa maana hata hiki kipindi ambacho tulikwenda kukifanya hapa na mazungumzo ambayo tulikwenda kuyazungumza hapa yatapata kibali machoni pako, pia yatakwenda kubadilisha maisha ya mmoja wetu. Asante Yesu kwa maana tunataka tuondoke, tunaomba mkono wako wa ajabu uondoke pamoja nasi, utusaidie katika mipango mingine ambayo tutakwenda kuyafanya. Asante Yesu kwa maana wewe ni Alfa na Omega, na hutakwenda kutuacha wale ambao tunakwenda kukutumaini. Kwa Yesu Bwana tunaomba, amen.
Amen. Asante sana, asante sana, na Mungu awabariki.
Katika jina la Yesu. 1, 2, 3, twende. Nakataa corona kwa jina la Yesu. Nakataa corona kwa jina la Yesu. Ndugu yangu unanisikiliza kwa jina la Yesu. Nakataa corona. Mungu anakuita. Nakataa corona. Mungu anakuita. Chukua hatua kwa jina la Yesu. Kwa nini unakata tamaa? Kwa jina la Yesu. Kwa nini unaendelea kusononeka?
Hii ni Vijana Power TV.
Vijana Power TV.
然后，请你继续关注 Vijana Power TV。
Suddenly piece yourself back together now.
Vijana Power number 1.